Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, kwa sasa iko wazi kwamba Diamond ananunua ndege hivi karibuni kama jinsi ambavyo aliahidi kwamba atakuja kumiliki gari yenye gharama kubwa aina ya Rolls Royce, na tumeona jinsi gani ambavyo imetokea gari hiyo ameweza kuimiliki. Sasa siku kadhaa zilizopita meneja wake ambaye ni Sallam SK aliweza kuzungumza katika kipindi fulani pale Wasafi FM na kuweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa ndege binafsi ya nguli huyu ya Bongo Flava, Mr. Diamond. Tunafahamu kwamba Diamond kwa muda mrefu alikuwa anatamani sana kumiliki private jet ya kwake, na hili limezungumzwa na moja kati ya viongozi wa Diamond ambaye ni meneja wake ambaye ni Sallam SK, ambaye yeye aliweza kuzungumza na kuweka uwazi kwamba mwezi hauishi, private jet hiyo inakuja Tanzania na itakuwa ni nguli huyo wa Bongo Flava Mr. Nasibu, na ni kitu ambacho kila mmoja ametamani sana kukiona siku hiyo ambayo imepangwa kwamba ni mwezi mmoja tu umebaki, ndege hiyo iweze kutua hapa Tanzania na vitu kama hizo. Tunavyoongea hapa tunafahamu kwamba Diamond tayari yuko kule Afrika Kusini, na kikubwa ni kwa sababu ya kukamilisha albamu yake mpya ambayo inaachia mwaka 2021, lakini pia kule kuna familia yake, nikimaanisha watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, bila kusahau mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hivyo Diamond anaweza akakaa kule kwa muda fulani, lakini akirudi Tanzania hatachukua muda mrefu, basi hiyo ndege yake inakuja Tanzania na vitu kama hizo. Bwana, kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe na kisha turn on notification ili kuweza kupata habari na story kali pindi tu ambapo zinajitokeza. Bwana, baada ya Sallam SK kuweza kupata nafasi ya kufanyiwa interview pale Wasafi, aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Diamond. Kwanza anasema kwamba kulikuwa na mpango wa kununua gari, lakini pia kulikuwa na mpango wa kununua pikipiki zile zenye gharama kubwa, pikipiki kubwa sana ambazo hizo zinatengeneza msafara wa nguli huyo Bongo Flava Mr. Diamond. Kwamba Diamond akihitaji kwenda sehemu, kwa mfano mkoa fulani, basi kunakuwa na msafara wa Diamond kama jinsi ambavyo ilivyo kwa marais na vitu kama hizo. Kwa hivyo anasema kwamba kuna mpango wa kununua pia pikipiki zile kubwa ambazo hizo zitakuwa zinaongoza msafara wa nguli hiyo Bongo Flava pindi tu ambapo atahitaji kwenda sehemu, basi pikipiki hizo zitatumika kama sehemu ya kutangulia kabla ya Diamond kuwasili nyuma. Ndio maana Diamond akanunua gari mbili zenye gharama kubwa, lakini pia gari ambazo zina hadhi kubwa, na pia akamalizia kununua gari ambayo kwa duniani ni gari ya 10 kuwa na gharama kubwa, hiyo ni Rolls Royce. Kwa hivyo Diamond msafara wake bwana utakuwa ni wa kibabe sana. Juzi kati tumeshuhudia tu msafara wa gari zake zile ambazo alinunua siku kadhaa zilizopita, pamoja na gari zake zingine za nyuma, lakini pia msafara umeonekana mkubwa kinoma noma. Kwa hivyo kilichobaki hapo ni kununua pikipiki ambazo hizo zitatengeneza msafara mkubwa wa nguli hiyo Bongo Flava, lakini pia bila kusahau hiyo private jet ambayo hiyo pia itakuwa ni moja kati ya sehemu ya misafara ya nguli huyo Bongo Flava, kwamba yeye akiwa juu basi chini kuna msafara mkubwa wa magari pamoja na pikipiki na vitu kama hizo. Hicho ni kitu ambacho alikizungumza Sallam SK, huku akisema kwamba watu wengine huwa hawatamani Diamond apate mafanikio makubwa, lakini anaamini kwamba wale ambao wanamzungumzia Diamond vibaya ndo watu ambao wanamkubali sana. Huenda wanazungumza kwa ajili ya kulipwa au ni biashara ambao wanaifanya, ili wakizungumza vile basi watu wanawafuatilia na wanafanya biashara na vitu kama hizo. Anasema kwamba ukimwona mtu anamzungumzia vibaya nguli hiyo Bongo Flava Mr. Diamond, muangalie mtu huyo kiumakini sana. Huenda ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond kupita maelezo. Kwa hivyo tusishangae kuona kwamba watu wanazungumzia vibaya watu wengine. Wengine wanazungumzia watu wengine vibaya ili wao wafaidike kwa namna fulani. Kwa hivyo tusiwaamini, tuwaache wazungumze ili mwisho wa siku watajua ukweli ni upi, kwamba nani ambaye anafaa kushabikiwa na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba kumekuwa na sintofahamu ya muda mrefu kuhusiana na baadhi ya watu kama H Baba na Mwijaku, wao wakiwa na sapoti upande mwingine wa Harmonize, na tunafahamu kwamba kila mmoja ana uhuru wa kusapoti sehemu yake, lakini kwa jinsi ambavyo wao wanazungumza inaonekana kabisa kwamba kuna kinyongo ambacho wanacho kwa nguli hiyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo alichokizungumza Sallam SK Alimaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao wanamzungumzia vibaya Diamond, lakini mwisho wa siku ndio ambao wanamkubali sana, ila tu wanashindwa kukubali kwamba huyu ndo msanii namba moja Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa sasa, kwa sababu kila ambacho anakifanya kinaonekana, mafanikio yake yanaonekana.
Kweli.
Kwa hivyo anafaa kupewa heshima kubwa sana kama msanii mkubwa hapa Tanzania. Bwana, kila mmoja amekuwa akisubiriwa kwa mkubwa zaidi kuhusiana na ujio wa hiyo private jet. Tukachana na vingine ambavyo watu wanazungumza kwamba Diamond hawezi kununua, lakini tunasubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba je, ni kweli itakuja au vipi, kama jinsi ambavyo alivyozungumza Salam SK kwamba ni mwezi mmoja tu kila kitu kinakuwa sawa. Private jet inakuja Tanzania na vitu kama hizi, na huyo itakuwa ni msanii wa kwanza kuweza kumiliki private jet kama jinsi ambavyo alivyokuwa msanii wa kwanza kuweza kumiliki RR, nikimaanisha Rolls Royce ambayo gharama yake ni kubwa sana. Inasadikika kwamba gharama yake ni zaidi ya bilioni 1.5. Kwa hivyo ni hela nyingi sana kwa Mtanzania kuweza kumiliki gari ya gharama kubwa kiasi hicho. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akitamani kuona kwamba je, ni kweli hiyo private jet inakuja au vipi? Basi tusubiri kwa mkubwa zaidi, na mimi nakusihi tu uweze kusubscribe channel ya Zedee Media ili uweze kupata story hizi kundani zaidi kuhusiana na ujio mpya wa hiyo private jet ya nguli hiyo Bongo Flava pamoja na pikipiki kubwa ambazo inasadikika kwamba nazo zinakuja hivi karibuni. Bwana, toa maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.